Manze guys, for me I'm not happy with this new rollout of One App, hii app ingine Safaricom imekam nayo.
Safaricom, you can do better. What's wrong with these apps? They are disturbing us. I cannot even update. I cannot even send money from where I am.
Leo nimekuja kucomplain. I am on a rant, guys. And if you're wondering why I am ranting, mazee, stick right here. What's up everybody, naitwa Crushal na mimi ndo niko mazee. Yes. Bana, nipatieni hapo nduru na mbwembwe. Yes, thank you very much. Thank you very much and I'm really really happy guys. You've been supporting me mazee. Naona watu viewers mmeanza kuincrease. Hadi comments sasa zimeanza guys. We, mimi nakwambia nilikuwa nadhani naongelesha hewa. Kumbe mnaona kenye nafanya. Hey, mama yangu. Niseme nini? Acha nisiimbe hizo ngoma copyright zianze. So guys, mimi I'm disappointed na Safaricom. Very disappointed. Maze Safaricom wamekuwa wakimake decisions zingine ni kama za WhatsApp group venye tu admin anaweza tu amka asubuhi aseme you know what, hii group hata si feel, adelete, atoe kila mtu kwa group na adelete. Yaani Safaricom sahii inaraniwa ni kama ploti. Caretaker anaamka tu anasikia ukicheza loud music, anaenda kwa mita anakuzimia stima huko. Yo! Man, and guys have been man ever since Bob Collymore akufe. Ni tears, ni tears. And this tells you mbona Africa tunakonga nyuma. Because Safaricom ever since its inception imekuwa ikiongozwa na foreigners. Michael Joseph alianza akaisukuma for some time. Akaachia nani? Bob Collymore mwenye si Mkenya. So meaning those corrupt ideals nini hizo mavitu za corruption haziko ndani yake. I remember during Bob Collymore's reign, during Michael Joseph's reign, every day of my birthday nilikuwa natumiwa 1 GB ya bundles. Bro, wacha venye huyu msapere aliingia Peter Ndegwa. Ushasikia cricket sounds? Hivyo ndo nimekuwa nikisikia ever since. So inamaanisha hizo birthday bundles kuna vitu wanafanya nazo ama hata anaziuza tena. Hey, ni Safaricom man. So the reason why I'm ranting because sasa I've been using the M-Pesa app. Unajua hii the normal toolkit. Kuna tu so much haiwezi fanya. It can't save, it can't give you, it can't save your favorites in one place whereby you just go una click send bila kwanza kutype number tena and all that. Hiyo iko tu hapo hivyo tu. Ukiingia hivi ni a fresh session. But sasa the M-PESA app mzee ilikuwa inaweza kukuallow kusave nini contacts zako zile frequent, wale watu unatumianga pesa zile ma pay bills, pochi, whatever zenye unatumianga frequently zinazisave hapo. So ukitaka kutumia huu do tena, for instance monthly venye natumianga my mom do, I don't need to go to sijui contact nianze kutype, because mimi sijua, mimi kucram numbers nayo hiyo na sijuangi. Mimi nakwanga nimecram tu namba yangu peke yake, na nilistruggle, nilianza kujikalisha chini nikajiambia, you know what, we have to do this. I know this is not your forte, this is not your strong nini, but please just sit down and give it time. Nikacram namba yangu. Mimi nakwambia hata nikipotea, hata niabductiwe, alafu niambiwe ni aje, aya, chukua hii simu call anyone, ni bro, wananiua. Wananiua. So hii my Safaricom app ilikuwa ngapi? So hii my nini M-PESA app ilikuwa so very convenient maze. Nikitaka kulipa rent, nisha organize bills zangu, unaenda tu kwa my bills, nishaeka hadi amount nilisha save hapo hivyo, ni kuclick tu send, inaenda kwa landlord. Stima the same, maji the same. Naenda tu pale kwa my bills, na click tu, naeka tu kama ni stima naeka tu amount juu stima unajua naeka different amounts kulingana na venye mfuko yangu iko. Hakuna venye naweza weka thao na maybe Mazee, hiyo ndo thao niko nao mbele nyuma, so lazima nipige hesabu. Si unajua? Yes. But soon tunatoka hapo. Soon tunatoka hapo kwa msoto, guys. So hiyo M-PESA app ilikuwa that convenient. And then it's easy to use, interface ni very simple, no repetitive things, sijui click okay and then also click done. Then tell me why naamka asubuhi siku moja nakuta my Safaricom app imekuja ikamerge na M-PESA app, zikaitwa My OneApp. Wamechange hadi color, guys. Wame delete the previous M-PESA app yenye ilikuwa ina work poa kwangu. Maze, unaingia ndani, the interface, vitu ziko jumbled up, very disorganized. Wame erase my recent contacts zote, my saved bills wame erase zote.
Safaricom, you can do better. What's wrong with these apps? They are disturbing us. I cannot even update. I cannot even send money from where I am. Who came up with this idea of this, the newest app? I think it's the most boring thing that I've ever seen. Because tell me why I want to send money home and then it's telling me I update. The moment I'm trying to update, sina number, it's in Kenya. So am I supposed to, it needs some Safaricom network? Please, would you mind about the people who are not even in Kenya? Who is the man behind this idea? Because clearly, and who approved this thing? It's really messy.
The other app ilikuwa inanisaidia kutrack my expenses, niangalie hii monthly nimespend sijui kama 90% on food, na nakula sana by the way. Nilirealize manze food ni expensive hata kushinda rent yangu. But hiyo si point yangu. Manze naingia kwa hii app. Yo. Alafu another thing, hii app I work na Wi-Fi, meaning wanakuforce ununue bundles. Guys, even if you want to increase sales, is this the way to treat your customers? Me ever since nijue kutumia simu, I've been using Safaricom. Yo, ati sasa ukiwa kwa nyumba kwa Wi-Fi, ati lazima ununue bundles. I mean, for you, sales ndio ziko better kushinda hata customer wenyu. I mean, we are here. Aki, sometimes nawishingi Airtel ingekuanga competitive enough. But sasa juu Safaricom wanaenjoy hii monopoly, they can do whatever they want. You know, Safaricom na Kenya Power, the same WhatsApp group. They can do whatever they want because hawana competition. Airtel imelala, internet yao ni slow. You know, come on, man. And guys are complaining, maze. Imagine huwezi tumia Wi-Fi. Simu yako kama ni dual inashinda ikikwambia sijui nini nini, sijui zima Wi-Fi na uzime hiyo line. Maze, lazima niende kwa settings, nizime my Airtel app, nifinye airplane mode, irefresh, isahau kama kulikuwa na line nyingine. Yo, na sasa bundles natumia za hiyo Airtel na nimekatazwa kutumia Wi-Fi. Sasa nitatumia nini? Safaricom manze, saa zingine before you do something, and guys are really complaining online. Hadi nimeona watu wa diaspora wako na hiyo issue. They can't send money venye walikuwa wanatuma. Inakataa. Yaani Safaricom, before you make decisions, man, consult your people. Roll out your app kama like a test nini. Ambieni watu, I've given you 30 days, test that app. Tell me how you feel. Iwekeni hapo Play Store, iweke that beta version mnaikanga. We try. We see if it works. But sasa hii app ni kama hata imeundwa na msee si Mkenya. Because clearly this guy doesn't know vitu zenye sisi tunapenda. I mean, why do we use M-PESA app? We use M-PESA app for ni convenient. I mean, tuko busy, guys. We don't need to keep on typing stuff. And that's why tuliamua kutumia M-PESA app. And this is how you're treating us. Sijaiona app imeboa tu hivi. Manze, online watu tu ni hate, hate. Acheni niwasomee. Mnadhani ni jokes. This useless thing called OneApp is honestly frustrating to use. In some cases, you are forced to tap things twice for no reason. For example, when sending money, you first tap done and then send. Why should users go through two steps For one simple action. Sikia. The same thing nimesema. Yo, another guy, Governor Kahuho, woke up and found Safaricom has upgraded from M-PESA app to My OneApp. Safaricom, before making decisions, please involve us. What the? All my bills, till numbers, frequent sends, and money deposits and pochi zimepotea. Eh? Babatista, that stupid My OneApp has wiped out my pay bills, buy goods, and frequently M-PESA numbers. Sikia. Out of nowhere, mnaamka tu asubuhi, muna inconvenience Kenyans. I just got the update on my M-PESA app to My OneApp and sifurahi vile ina behave. Manze hiyo app ni kama tu developer alienda tu, walipea tu ka developer, kakaenda kaka download template, kaka edit na kaka splash tu color hapo hivyo. 'Cause man, that thing is full of modules mingi hapo ndani, vitu zimejaa jambo. Kio mwingine anasema, okay, my M-PESA app auto updated to the new My OneApp from Safaricom, and honestly, I like the look and the feel of it so far. I haven't exactly used it, so I haven't experienced the challenges people are facing, but this UI is sweet. Okay, huyo amebambika na venye interface inakaa, but I mean interface ni poa, lakini I deliver. Unaona? Ah, kwenda huko. Who is that developer that was wife enough to bring My OneApp to replace the M-PESA app? Very pathetic user experience. Watu wana complain kila mahali. I mean, endeni tu online mjione. Na kwa wenye hawana hizi app, hii app, jaribu tu kudownload hii app, utumie, uniambie. Utaumwa na kichwa guys. Ah, come on. Man. Mi nakwambia hii Safaricom ni venye tu sina option. Yaani Safaricom kitu inakuwa imeniweka kwa Safaricom ni M-Pesa peke yake. Sasa hii imefika level wanatuforce kutumia bundles. Wanatuforce tusitumie lines zingine. So simu zenye ziko dual, app yako inakataa kuwaka. Manze, hiyo app nilistruggle nayo before niweze kulog in ndani. Ha, unazima wifi, sijui nakwambia nini. Unaenda Safaricom man. Turudisheni kwa hiyo app ingine kindly. Ama muende msort app then we roll out tena. Because this is not good. This is pathetic man. Nito Crucial na mimi ndo niko man. See you on the next one.